Kwa mara nyingine tumewaita hapa ili kuweza kulizungumzia jambo kuahiri kwa mara ya pili uchaguzi wa kaunti ya Mombasa, ikiwa baadhi ya kaunti na maeneo kadhaa mengine ya bunge. La kwanza, kwa niaba yangu na Selina Maika ambaye ni running mate wangu, sisi we received this message na ile huzuni ama tulikuwa distraught kwa ajili ilikuwa jana tushajipanga na ilikuwa tunaendelea na maandalizi. Haiwezekani kila kumbakia siku moja, siku tatu. It is very draining, very involving mentally, psychologically, physically, emotionally, resource-wise. Una create a wave of anxiety, una create gossip and innuendos. I think Mombasa needs to get over and done with the elections. Wallahi, I was just discussing with our team, we've never been subjected to this level of anguish. But as we appreciate the hard or the difficult position the IEBC is in, hata wao pia waanze ku appreciate the difficult position sisi as candidates, particularly Mombasa County are in. Hakuja kuwa na elections in my recollection that has been as litigated as the Mombasa gubernatorial election. Yule ameenda kotini, huyu asisimame. Yule ameenda kotini, elections zisiendelee. Yule ameenda kotini, sijui kusiwe gazetted. Huyu ameenda kotini, sijui msiwekewe sijui print zisiwe ballot zisiwe printed. It has been no fault of ours. Mwisho twajipanga tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8, sio tarehe 6, sio tarehe 7, tarehe 8. Tunajipanga election, mara tu tuambiwa sijui ballot zimekorogana. Tunajipanga nyingine, watu washajimobilize, tushaita mikutano, tuko tayari, watuambia ati sijui kulikuwa na hichi na hichi na hichi na hichi, mumeathiri elections. I think it's becoming a little too draining. The anxiety is too much. Bwana Kivui, Bwana Chebukati, I know you guys arrange elections and then you tally them. Sisi tuko hapa kila siku na raia, kila siku muna procrastinate, haiwezekani. Mimi nakuomba, as well appreciating the challenges ume outline, step forward, step forward. If you have stepped forward to declare the results of the presidential elections, you must muster the courage and step forward. Kweli watu wenu wampigwa pale na Men in Black. We sympathize and we will investigate fully the murder of some of the IEBC officials, and I believe justice will be done, but also do justice and right for us. Becoming too, too, too engaging. It's becoming too, too draining. Watu wa Mombasa hawa wanataka mageuzi yao. Kwa hivyo sisi tunamwomba Wafula Chebukati, hata election inaokuja ya Kenya ni tarehe 10 August 2027. Tunaijua. You can't postpone the elections until to further notice. You must give us a date. We need to bring this thing to a closure. We need to work towards an end. We need to know ni tarehe ngapi election itatokea. You can't publish a statement tuseme to a date that is going to be communicated. You're not a bunch of hooligans who are just roaming the streets of Mombasa. We are decent men and women. And you must treat us with a bit of decency, realizing as so far as the challenges we experience in the IEBC, you must also take into consideration the hard work or the kind of Process the involvement politics is about. Kwa hivyo nakuomba ujitokeze katika hizi siku, kama ni leo, kama ni kesho, utupe date ya election. Work backwards. Ujue wenu kama mtu alipigwa rungu, nasikia sijui wengine wapigwa vichwa, utajua lini litapoa. Kama hawezi kupoa, iwe delegated kwa mwingine. These elections must move on. Hey, you can't do this to Mombasa County indefinitely. Miezi mitatu minne kotini, suspend Mombasa election, huyu asisimame, yule asimame, yule hivi, musi gazette, musi. We also have an emotional cost to us, becoming really unpleasant. Kwa hivyo mimi naomba, lakini vile vile the country wants to move on. Hii sisi county 001 tunataka ku move on. Kuna ile county 0.01 hiyo ibakie. County 001 ndio sisi, na kuna ile county ya Katerina na 00 0.01 hiyo wale wanataka kwenda mahakama. I highly doubt any man or woman in his right mind will nullify an election over the Cherera, whatever it is, allegation that are baseless, point to somebody who's wanting intellectually, has no sense of even mathematics, a very opaque individual in terms of her mind. So tunamuomba, in fact, if Cherera has relatives, please imagine the relatives of this poor young lady who's been exposed to this destruction, to get her away from this continued public humiliation by people who mean no good for her. They put her in a spot that these are major issues of trying to subvert democracy, that eventually there are those who might ask that they pay a very heavy price legally and constitutionally. And she might just be destroyed for the rest of her professional life. So I, with greatest sympathy, I ask anybody who knows her, who are family of hers, to just please save her from Katerina. The mathematics is wrong, the language is wrong, the intentions are wrong, the intended breach of the constitution is wrong. I believe in the next 2 weeks or 3 weeks, the country will move on. The country does not need an election anymore. The election was free, fair, and very verifiable. It was all in the public portal. As they said, it needed a simple calculator, and you knew the winner. Anything else is hogwash. Kwa hivyo na mimi hapa Mombasa pia, let's remain calm. We have finished the national elections. We already know the winner. In the next 2 to 3 weeks, inshallah, by God's grace, we'll have a new president. The conversation now shifts to Mombasa. Tulete ukombozi hapa sasa. Sisi si project ya mtu, tumejisimamisha wenyewe. Wale ambao wanataka kudefend maslahi yao will go all out. But I'm asking all of you also to stand vigilant, and we also need to go all out on election day. Wale ambao wataweza kujitolea wakati wa kampeni tujitolee, lakini most importantly wale watajitolea wanakuja katika ballot stations ama polling stations siku ya election day. Ndugu zetu wa kila waliopigia kila mrengo, sisi safari hii sasa the conversation now is Mombasa, baina ya mimi na yeye project, unajua ni nani ako na uwezo, ako na nia, ako na njia na ako na imani ya kuweza kuregesha mageuzi ndani ya Mombasa na kuleta yale mabadiliko ambayo tunayataka. Na mwisho nataka kuwapatia fikra ambayo Deputy President alinipa jana kwa wafuasi wetu wa UDA na kwa Wakenya kwa ujumla, kwamba tunajua tulidhulumika sana katika haya miaka miwili mitatu. Tunajua sisi watu wa UDA Kenya Kwanza tulidhalilishwa sana na idara za usalama, National Security Apparatus, Public Administration. Nataka kuwapatia mwito kutoka Deputy President ambaye atakuwa rais wa Kenya, President elect. Hakuna kisasi kinalipwa. Kwa vile sasa inaonekana tuko katika njia ya kupata serikali, hakuna kurushia watu maneno, hakuna kujipiga kifua, hatutotumia security wala public administration Polisi ya Kenya kuumiza wengine. Polisi wa Kenya siku ya election, lindeni usalama wa kila mtu. Sisi si Abu Joho, we have a bit of brains, we have more brains. Hatuwezi kutumia ati ende akatumia polisi na ndugu zake na watu vijana wale anawalipa 1,000 kwa siku kuumiza wenzao. Sisi tuna akili, sisi si wezi, si hatujachukua port, si hatujachukua CFS, si hatujachukua mali ya wa Kenya. Sisi nyumba zetu hazikujengwa katika mali ya manispaa, hatujaiba ardhi za state corporations, hatujaiba ardhi za refinery, hatuishi nyumba za KPA. Sisi we live a decent life. We have nothing to fear. So hata kama polisi, sisi tunawaambia mnajua kwamba Kenya inageuka, Kenya kwanza. Hatutaki uhasama, si hatutawa engage wakati wa election. Wale wa IEBC officials, wacheni uhasama pia. Jana nilisema baadhi yao wageuzwe ili tuweze kupata neutral ones. Nikaona yule mpinzani wetu akapinga. IEBC has permanent staff. Wa deploy wale permanent staff wao kutoka other parts of the country kuja kuwa ma presiding officers na returning officers hapo. They don't have to keep these staff members ambao wamewachukua kwa kibarua, sio? So that we can conduct a free, fair election. Yule ndugu yangu alikuwa amekataa because alikuwa amewapa dogo dogo. Simuliona katika baadhi ya runinga asema anataka wale wale waendelee. My brother, mambo si yale yale tena. Your time is up. Ulidhulumu watu sana, lakini wewe muangalie sisi. Mungu ametupa fikra kwamba tutapata nguvu, na tumeambiwa na kiongozi wetu, don't abuse it. Hatutotumia polisi siku ya election, hatutotumia public administration siku ya election, hatutotumia violence siku ya election, na tutazuia bribery siku ya election. Hatutokubali pia mtu kuhonga watu. Nyinyi MCAs naambiwa juzi kwa mwajipanga, mliochaguliwa mulete voter bribery. Ole wenu ukijaribu kuleta hiyo voter bribery. Tunataka watu wa Mombasa waende kwa hiari yao wapige kura. So wewe kama ni police commandant, wewe kama ni OCS, wewe kama ni OCPD from the Kenya Kwanza government, you have nothing to fear. Hatutokutumia vibaya, hatutokuambia uende wafurushe wenzetu, hatutokuambia upige mtu. Sisi tutafanya mambo professionally na sisi tutalinda Wakenya. Kama jana mliambiwa simu zenu hazikusikizwa, usalama wenu uko sawa sawa, you have nothing to fear. Saido sijui kina nani sijui anzoea kuharass watu na kuhakikishia sasa hivi ukipiga mtu utaingia ndani. Hakuna tena ujinga katika hii Mombasa. We have to take a smooth transition, Wakenya wapate haki zao, wapate Mombasa ile wanaoitaka. Kwa hayo mengi, wacha pia nimpatie fursa Deputy Governor aseme moja ama mawili. So,
Asante sana gavana. Hamjambo. Nashukuru Mungu kwa yale yote ambayo yanafanyika. Kila jambo hutendeka kwa wema wa Mungu, lakini panapo wema wa Mungu pia mwanadamu unapoomba unasema unataka kufanyika nini. Chairman Chebukati, tunakuomba tu kwa unyenyekevu, haya mambo ya uchaguzi kwa haya maeneo ambayo yamebaki tumalizane tu nayo ili maisha ya kawaida yaendelee. Maisha ya watu wa Mombasa na kwingineko yamefungika. Watu wa Mombasa wanahitaji mageuzi, wanahitaji kuendelea na maisha, lakini si kuendelea na wale wale ambao wamekuwa katika miaka 10. Wanahitaji watu wapya, watu ambao wako na maono, watu ambao wanataka kuleta mageuzi katika Mombasa yetu. Tumeona wale wapinzani wetu kutokea juzi wakienda kila mahali wakipeana pesa kwa zile familia ambazo hazijiwezi, wakipeana unga na wanahonga ili wapigiwe kura. Tunasema ya kwamba watu wa Mombasa wameerevuka, wanahitaji mageuzi. Peaneni unga, peaneni pesa, watu watakula. Siku ile tutaambiwa na Chairman Chebukati kuwa na wakati wa kupiga kura, watu wanahitaji mageuzi. Tunaomba watu wa Mombasa tuwe na moyo mtulivu, zaidi ya yote tuombe. Wale commissioners ambao wamepata dhiki wakati ule wa kutangazwa kwa ushindi, matokeo, tunawatakieni afueni haraka, lakini tunataka kumalizana na hili jambo haraka.
Kwa sababu maisha yetu yamefungika sana. Tunahitaji tu kuendelea. County assemblies nyingi saa hizi zinajiunda. Mombasa tumeweka katika mafungo, tunahitaji kufunguka. Tunaita wale vijana wote ambao saa hizi wanakuwa recruited kuwa goons kwa wakati ule wa uchaguzi. Wacheni huo mchezo. Tunajua opponents jana walirecruit youth, na si ati administration hawajui, wanajua. Sisi tunasema tu tunahitaji elections za amani. Hatuendi kwa vita. Tunaenda kuchagua viongozi ambao wataleta mageuzi katika Mombasa hii, watainua maisha ya wananchi, wataleta hii Mombasa kuwa Mombasa ya kila mmoja, sio Mombasa ya matajiri, sio Mombasa ya watu binafsi. Mombasa iwe Mombasa ya kila mtu. Tufungue uchumi, maisha yaendelee, watoto warudi shule na wasome. Haya mambo ya kuwa tutakuwa kila wakati tunasema hii Mombasa, chukua pesa hii tuchague, alafu tunaingia pale, inakuwa sasa tumepatiana watu kazi na itarudi pale pale kwa familia. Tumechoka. Tunasema tu hii Mombasa tunataka kuirudisha kwa mikono ya mwananchi, na mageuzi ndio tunahitaji. Tunawaita nyinyi nyote wana wa Mombasa, saa hii tutulie, na tunasema Mheshimiwa Chebukati, saa hii nakuita Mheshimiwa Chairman Chebukati, tupatie tu siku ambayo ni ya karibu sana, hili jambo lituondokee, ili tuwe na maono ya watu wa Mombasa, tuendelee mbele. President atakapoapishwa, poti yetu siku ile ile akimaliza tu siku ya pili, poti yetu inarudi tayari na tunafunguka kila mahali. Tunasema tunahitaji siku ya karibu ili maisha yaendelee. Asanteni sana.
Iko swala au swali lolote? So anyway, kumalizia ule uchaguzi ndani ya Mombasa ambao uko na umuhimu kabisa ni uchaguzi wa governor. Manake watu zaidi wanataka kumfurusha huyu project na wale masters wake na hii familia ambayo imepora uchumi na kudhalilisha watu ndani ya Mombasa. Kwa hivyo tunasema uharakishwe kabisa. Na la mwisho, kwa wale watu ambao tulikuwa nao katika hii election, wale ambao baadhi ambao walikuwa katika ule mrengo mwingine, mimi ni kuwaomba kama vile nilivyoomba hapo awali, huu ni mjadala sasa wa Mombasa, na nyinyi wenyewe mnajua baina ya mimi na project, mtukiweka katika mizani, mnajua nani ako na utendakazi na ataweza kuwatekelezea yale matarajio na yale mageuzi ambayo tunatafuta.
Uliza. Bure kabisa. Uliza.
Mimi niko na imani kwamba ingekuwa huu, na nimesikia baadhi ya wapinzani wenzetu wakisema wanataka kwenda kotini, na sisi tunaomba Mungu hiyo koti ikubali hiyo tarehe 23, manake huu ni uchaguzi twenda kushinda na 80%. Hatuna sababu yoyote sisi kutotaka kwenda uchaguzi tarehe 23. Kwa hivyo ikiwezekana koti ikisema iendelee tarehe 28 kama 23, kama margin si 80%, basi sijui utarudi TikTok wewe mpaka sauti ikupolee, ukauke. Kwa hayo mengi nawashukuru sana, na nataka nawatakia siku ya kheri na weekend njema inayofuata katika siku mbili tatu, na tutatoa campaign program yetu. Umepatiwa fikra hati campaign, hakuna campaign program. Ilikuwa tuko na campaign program kuanzia leo. Ilikuwa leo tuko Likoni, tuingie Mvita, alafu tulikuwa tuje hapa tufanye mkutano na baadhi ya sectors. Kesho ilikuwa tuonane na baadhi za jamii wa Kisii na wanani na nini. Kwa hivyo sisi kampeni yetu itaendelea, na pia watu wa mabillboard walikuwa wamenikataza, wameniandikia billboard ziko tutaweka. Poleni wale mmeharibu nyumba zenu, manake ilipokuwa wameninyima billboard nikafanya mikuta yetu yakawa billboard. Akili ni nywele.
Nywele.
So na sisi tukatumia akili. Niliwaambia ngojeni mtaona vile tutafanya bila billboard. Wametuambia sasa billboard ziko, mimi nitaweka mbili tatu Na mimi pia ning'aring'are huko jina kwanza weka kwa maposta peke yake. So hizo pia tutafanya. Hiyo inaonyesha pia watu wamejua vile mambo yanavyokwenda. Na wao pia umeona siku hizi wengine wanakasirika sana katika media, wamejua serikali imewatoka. Kwa hayo mengi, tunatakia heri na natakia fanaka serikali ya Kenya Kwanza, freedom it is. Mungu awabariki.